Basa, mi kifupi nikwambie kabla sijaenda yote. Hawa wote wawili wanazidanganya nafsi zao. Shilole anadanganya nafsi yake kwa nani wa 3D na Uchebe anajidanganya nafsi yake kwa Agnes. Wote hawa wanashindana, nafsi zao zote zinaonyesha kuwa wanapendana. Huyu anampenda mwenzie na huyu anampenda mwenzie, ila nifanyeje nimuumize mwenzangu? Ndio anachokifanya. Kwa hiyo Shilole anachofanya namuumiza Uchebe kwa kumuonyesha kuwa mimi wewe umeondoka, sasa hivi niko huku, niko na good moment, niko happy na enjoy, sipigwi, sifanyi nini. Huyu naye anamuumiza yule pale kuwa toka nimetoka jeshini, sasa hivi niko vizuri, na moment nzuri, na kwenda na mtu msikitini narudi naye. Kwa hiyo hawa wote wanajidanganya nafsi zao. Hakuna dhambi mbaya katika maisha kama kuiongopea nafsi yako. Umemwona wapi mtu ameachana leo ame move on kesho?
Jamani.
Hata siku moja hakuna. Wataalamu wanasema kurebound, eh?
Rebound, rebound.
Rebound. Hakuna rebound ya vile. Rebound hauionyeshi, yenyewe inajitengeneza. Nakupa mfano mzuri ambao watu fuatilia mahusiano ya hapa hapa Afrika na nje ya Afrika. Wasanii ambao waliweza ku break up afu waka move on. Ukimove on hutaki kumuonyesha mtu nime move on. Automatic itakuja ile yenyewe, watasema yule ka move on. Lakini ukimwangalia Uchebe usoni mwake hana nuru. Ukimwangalia Shilole usoni mwake hana nuru, unaona kuna kitu anakikosa. Unajua watu wanashindwa kujua. Unawezekana ukawa Uchebe nani Shilole kampata mwanaume mzuri, lakini je, yule mwanaume anamkuna kama anavyomkuna alivyokuwa anamkuna Uchebe? Na kuna namna nyingi. Pengine Uchebe alikuwa kawaida akiingia nyumbani anamwimbia oh Shilole, pengine je huyu 3D atafanya hiko kitu? Na Uchebe mwenyewe pengine.
Kwa Uchebe ukimwangalia anaweza akaimba humo ndani.
Mapenzi kitu cha ajabu wewe.
Okay.
Mapenzi kitu cha ajabu. Yaani funga mdomo hapa hapa, mapenzi mtu anafanya vitu utegemea kufanya. Hata Uchebe anaonyesha, anajionyesha ka move on, lakini haja move on. Kuna vitu anavimiss kwa Shilole. Pengine zile kurupshani zile, hebu nikupige video call, uko wapi? Nionyeshe kama uko gereji. Vile vitu pengine Uchebe vilikuwa vinamfanya ajinawiri, lakini sasa hivi havipati kwa sababu ukimwangalia yule Agnes, kwa sababu raha ya mwanamke upate mwanamke mwenye kufocus. Ukimwangalia Agnes na Uchebe ni vitu vile tofauti kama maji na mafuta. Ni vitu vya ndani, ana force tu kuonyesha na mimi nipo.
Kwani Agnes ni nani?
Na ndio hilo swali, ndio maana nakwambia maji na mafuta, kwa sababu Shilole kaitengeneza brand ya Uchebe. Uchebe ilibidi atafute brand ambayo ina exist kwa jambo fulani. Yule Agnes si video vixen, sio mwimbaji, sio mwigizaji. Unashindwa kujua umweke wapi. Labda tuseme angekuwa mfanyabiashara tungesema Agnes mfanya biashara, lakini hatujui kama mfanya biashara. Ila Uchebe ndio atamuintroduce. Kwa sababu Uchebe hawezi kumintroduce yule, kwa sababu Uchebe mwenyewe anahangaika kukuza brand yake. Kwa sababu nisikufiche, na Uchebe asipofanya hivi brand yake inakufa. Kwa hiyo nimwambie tu cha Uchebe cha kumshauri, mwanamke huwezi kufanya naye ushindani hata siku moja. Mwanamke usishindane naye. Yaani lazima utaangukia pua, mwisho wako utakuwa mbaya. Alafu pia who is Uchebe? Uchebe ni fundi gereji. Alibidi abezi kwenye brand yake ya ufundi gereji. Umeona kama Shilole alivyokuwa na brand? Alikuwa na brand, Uchebe anakuwa brand ya ugereji wake, nipo kwa fundi, nipo kwa nani. Sasa hivi ameacha naye aingia kwenye mipasho. Yaani hajui kama Shilole anamtoa kwenye line bila kujijua yeye. Atasahau hata kazi yake. Wewe Uchebe na kuimba wapi na wapi? Yaani mwenzake Shilole anamtoa kwenye reli, anamtoa kwenye reli, anamtoa kwenye reli. Yule pup, watu watasahau gereji. Kwa sababu Uchebe na mipasho wapi na wapi ni vitu viwili tofauti. Mimi mwenyewe nimeshangaa Uchebe namuona yupo kwenye gari analamba midomo hivyo. Sikumzoea Uchebe kumuona hivyo.
Photoshoot.
Bora photoshoot tunasema kwa sababu tayari Shilole alishamtengenezea brand, lakini nimehuzunika kwenye kulamba midomo. Uchebe asifikie kwenye sehemu ya kulamba midomo yeye, kule mbali mno. Yeye ni fundi gereji, apambane na fundi gereji, asilambe midomo. Akomae na kazi yake, ajue nini anafanya, abrandi gereji yake, lakini sio kuimba yeye. Uchebe leo anashinda mtandaoni, anajibu comment. Uchebe leo anashinda kwenye simu, analamba midomo eti, eti ukikiacha cha kazi gani? Mwenzako anasema atakipata lini? Kweli Uchebe wa hivi? Kwa hiyo inaniuma, angalia. Lakini pia Shilole, na nimwambie kitu kimoja. Shilole mtu alomchukua yule 3D, ilikuwa unajua ukitoa, wanasema ukitoa BM eka X5. Kwa sababu yule bwana aliokuwa naye 3D, mimi na yeye ukiweka mimi handsome. Mimi na yule 3D, mimi handsome.
Na kitambi hicho.
Aha, wiki unafutia simu. Kwa sababu yule bwana hajulikani na six pack. Sijui mnaita six pack, six pack.
Na hizo sizipati.
Hajulikani anafanya diet. Umeshanipata eh? Mimi nataka apige picha moja amevua miwani. Tumuone real kama je, handsome kama mimi. Kama Mwija.
Kwa hiyo pia hawa wanashindana. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wasishindane. Huyu atulize akili yake na huyu atulize akili yake. Watengeneze kama kuombana msamaha, mmoja muombe msamaha. Na katika mapenzi lazima mmoja awe bwege. Mfano mzuri, hebu Shilole na nani wasanii wengine, igeni mahusiano yangu, igeni mfano wa ndoa yangu. Kwa nini mimi ndoa yangu kila siku ina furaha? Wewe ukitaka kujifunza maisha ya ndoa, pita kwenye ukurasa wangu. Pita kwenye ukurasa wangu utajua kwa sababu Mwijaku na mkewe hawa ndio wanandoa. Jifunzeni kupitia sisi. Usifikiri sisi hatugombani, tunagombana ila tuna namna ya kusolve matatizo. Mwanamke wangu tunagombana, anaweza akafuta picha zote, lakini huwa ana akili, anasema no, huu ni mume wangu. Lazima katika mafahari wawili mmoja ashuke chini. Nikikosea mimi mtoto nitashuka chini, akikosea anashuka chini. Wanachofeli, yani kila mtu anasema mimi mkubwa, mimi mkubwa, ndio tunapofeli. Kwa hiyo mimi nimuombe Shilole, nimuombe Uchebe, jifunzeni kupitia mimi. Ndoa tamu, ukimpata yule anayekupenda kama mimi ninavyopendwa. Alice the Cute, mwanamke wa roho yangu. Namshukuru. Kuna muda ndio nakaa namshukuru Mungu kwa kunipa huyo mwanamke. Sikutegemea Mungu furaha. Usicheke, mimi nina mwanamke mzuri nani? Shade, nina mwanamke mzuri East Africa hakuna anayempata. Si kwa rangi, si kwa shape, si kwa imani, si kwa hofu ya Mungu. Yule mwanamke wangu yule. Na anajua nini thamani ya mume. Kwa hiyo hawa wajifunze kupitia mimi, lakini la mwisho ni washauri Shilole na Uchebe wakae, mmoja wapo amwombe msamaha mwezi. Hawa wanapenda wanatucheza shere. Na hawa tutakuja kufunga mdomo wazi sisi.
Na wewe utakuja umbuka.
Tutakuja kukumbuka hawa watarudiana kwa sababu kila mtu anaonyesha hawa ni sasa kama huyu Central Zone Moni na naye.
Na nani?
Hawa nakwambia watakuja kurudiana, tutaweka midomo wazi.
Peupe yale.
Sasa hivi huyu ile naye sasa hivi anakumbatiwa kumbatiwa tu, mara akakumbatiwa huku, akakumbatiwa huku, akakumbatiwa huku. Atakuja kuzilaumu zote zile picha zile. Kwa sababu yule nani Moni hawezi kumove on, hata move on wapi? Yule naye anapapatika patika, mara kaenda kwa huyu, mara kashika kwa huyu, watakuja kurudiana wale kwa sababu walishaachana, wamesharudiana. Sisi ambao wametutia dhamana sisi kujifuata tunaongelea mahusiano, tutakuja kuweka mdomo wazi hivi. Lo,
Afadhali